Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme kuelekea mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kama timu, tumeiandaa timu yetu vizuri na maandalizi ya mwisho tumefanya asubuhi ya leo kuelekea mchezo huu wa kesho. Timu iko vizuri, lakini kulingana na mchezo wa nyuma hatukupata matokeo mazuri. Tumeona wapi ambako hatukufanya vizuri zaidi, hivyo kwenye mazoezi ya hizi siku mbili mwalimu kajaribu kurekebisha na kufanyia kazi maeneo hayo. Naamini kuelekea mchezo huu wa kesho tutakuwa vizuri zaidi inshallah.
Naam, maswali.
Nafikiri hakuna ambaye atambui uwezo wa Mecky kama mwalimu, so hatutarajii mchezo mwepesi, tunatarajia mchezo mgumu na tumejiandaa kukabiliana na hilo. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi, tuko nyumbani, tuna tahadhari kwamba hatupasi kupoteza mchezo. Kwa hiyo na imani tutauendea mchezo vizuri na inshallah tutapata matokeo mazuri. Tunalifahamu hilo na kwa bahati nzuri sisi Azam FC hatujawahi kuwa na mechi nyepesi katika ligi kuu. Kwa hiyo kila mchezo kwetu huwa ni mgumu na tunauendea hivyo, huwa tuna approach ya kila mechi. Kwa hiyo tunajua aina ya mpinzani ambayo tunaenda kucheza naye na tumejiandaa kukabiliana naye. Hivyo kwa vyovyote atakavyokuja tutakabiliana naye inshallah. Hali ya kikosi chetu iko vizuri, tunamshukuru Mungu katika hilo. Majeruhi ni wale ambao tuko nao kila siku, akiwemo Sebo, Sospeter Bajana na Maliku, au ndo majeruhi wetu, lakini hapa karibuni tumekuwa vizuri, hatujatengeneza majeruhi yoyote, tunamshukuru Mungu na tunapenda kuwaambia mashabiki zetu waendelee kujitokeza kwa wingi na kusupport timu yao. Naamini uwepo wao unawapa nguvu zaidi wachezaji, wakaribie.
Kwanza nikianza kuongelea kuhusiana na hali ya timu, tumejipanga vizuri ukizingatia hatukuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo uliopita, lakini tulirudi katika uwanja wa mazoezi na kurekebisha baadhi ya mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo uliopita uliotufanya tusiweze kupata matokeo ya ushindi, lakini tumeweza kujiandaa vyema juu ya mchezo wa kesho kuweza kuchukua alama tatu.
Sauti kidogo.
Ukizingatia mchezo wa kesho, tunafahamu ubora wa wapinzani wetu na nao wanakuja kufuata alama tatu, lakini na sisi tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha katika mchezo wetu wa kesho ambao tuko nyumbani tunaweza kupata alama tatu ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya race ya ligi.
Naam, maswali mchezaji.
Asante. Sisi kwa upande wetu tuna focus zaidi na michezo yetu, hatujihusishi wala hatuna mawazo kuhusiana na michezo isiyotuhusu. Sisi tuna focus na michezo yetu ya nyumbani na ugenini ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri. Haijalishi tunaoshindana nao watakuwa katika nafasi gani ama watapata matokeo gani. Cha msingi ni sisi kuweza kupata matokeo katika michezo yetu yote iliyosalia ili kuweza kubaki katika nafasi nzuri katika position ya ligi.
Swali kwa mchezaji.
Nataka kufahamu nyinyi kama wachezaji kuelekea.
Asante. Kwanza tunafahamu wachezaji ambao tunaenda kukutana nao kesho ama aina ya timu ambayo tunaenda kukutana nao kesho, ubora wao ni mkubwa, na sisi pia tuna ubora na tunajipanga vizuri, na tunafahamu kama mchezo uliopita hatukuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini tunasikiliza walimu wetu, benchi la ufundi kiujumla, na sisi tunafuata maelekezo yao. Wanajua kilichotokea ama mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo uliopita yaliyofanya tusiweze kupata matokeo ya ushindi. So sisi tutafata maelekezo hayo kuhakikisha tunatoka na ushindi katika mchezo wa kesho na michezo mingine inayofuatia inshallah. Asante. Nikianza kuzungumzia mchezo uliopita ambao hatukuweza kupata matokeo ya ushindi, ni kweli tuliweza kutoa sare na wapinzani, lakini michezo haiwezi kuwa sawa. Kila mpinzani anakuja kwa ajili ya kufuata alama tatu. Hakuna mtu ambaye anaingia uwanjani kwa lengo la kutoka sare ama kupoteza. Kwa hiyo sisi tulijipanga vizuri, lakini na wapinzani nao walijipanga vizuri. Mchezo ukaweza kuisha sare, lakini haimaanishi kuwa michezo mingine itakuwa kama ule uliopita. Sisi tumeona tulipoteleza mpaka tukashindwa kupata alama tatu. Tumefanyia kazi kila mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo huo, na tunaamini kwa uwezo wa Allah tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho na michezo inayofuata inshallah.